Fundisho la asubuhi ya leo linasema ndoa, na inakuja kama vile ulizo. Ndoa ilianzia wapi? Nani kafungisha ndoa? Ndoa inaundwa na watu wangapi? Haya maswali yote Biblia itaenda inapoyajibu, na itakuwa ya maana sana na itakusaidia wewe katika ndoa yako. Ndoa ilianza katika bustani mwa Edeni, na aliyeanzisha ndoa hii ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alipomuumba mwanadamu, mbele ya kumuumba mwanadamu, Mungu aliumba vitu, akaumba anga, akaumba mito, akaumba samaki, akaumba wanyama wote. Baadaye ndipo akamuumba mtu kwa siku ya sita. Na alipomuumba mtu, alimuumba kwa mavumbi ya ardhi, na akapulizia pumzi yake ndani ya pua la mtu, na mtu akawa nafsi hai akaishi. Au katika ile aliyokuwa ameiumba kwa udongo, kabla haijakuwa na pumzi, bado alikuwa hajaitwa mtu. Wakati Mungu amepulizia pumzi ndani ya pua, ndipo akaitwa mtu, akawa nafsi hai akaishi. Na Mungu akaona si vyema huyu aliyekuwa amemuumba, akamuita Adamu. Sasa alipokuwa amemuumba, akaona si vyema aishi peke yake, ndipo alimlaza kwa usingizi mzito, akangoa ubavu, akamtengenezea msaidizi. Na aliyeanzisha ndoa, aliyeunganisha ndoa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye muumbaji, ambaye aliyekuwa wa kuunganisha ndoa ndani ya bustani mwa Edeni ni Mungu mwenyewe, ndiye akaunganisha ndoa alipounganisha Adamu na Hawa. Na hapo ndipo ambako ndoa ikaanzia, mume na mke akaanzia hapo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 2:18. Neno la Mungu linasema hivi, 2:18, unaweza kuendelea hadi 24. Ndoa maana yake ni nini? Hilo ni swali ambalo linaendelea kuulizwa. Ndoa maana yake ni mume na mke, kwa sababu mume hawezi akafanya ndoa yeye mwenyewe pasipokuwepo mwanamke, na mke hawezi akafanya ndoa ama akaunga ndoa pasipokuwepo mume. Hasa ndoa ni mume na mke ndiyo ambao wanaunga ndoa. Mwanzo 2:18 inasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akasema si vema yule aliyekuwa amemuumba Adamu abaki peke yake. Mungu akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Wapendwa, yule ambaye umekuwa naye asubuhi ya leo anafanana na wewe, anafanana na wewe, kwa sababu Mungu alisema si vema mtu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Yule ambaye umemuoa, yule ambaye ameolewa na wewe, mmefanana. Ndio maana hata wakati fulani unaweza kuona unatembea, ikiwa wewe ni mume, unaweza kuona unatembea, utafika mahali ambako wanakuuliza, tuliona mtu fulani anapita hapa, je, ni dada yako? Yule ambaye umekwisha kumuoa anafanana na wewe, kwa sababu ni amri ambayo Mungu aliitoa katika bustani mwa Edeni na kusema ya kwamba nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Kwa nini ni muhimu kufunga ndoa? Tumetoka katika bustani mwa Edeni, tunafika kwako sasa. Kwa nini ni muhimu kufunga ndoa? Katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Tuangalie Yusufu naye akafunga ndoa pamoja na Mariamu. Na kabla ya kufunga ndoa kuna mapatano ambayo yamekuwepo. Ukasoma kitabu cha Amos sura yake ni ya 3 mstari wa 7 ambayo inazungumza ya kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja bila kupatana. Ina maana kusema nini? Wakati wewe ulipokuwa manyumbani kwenu, wewe mvulana bado haujaitwa mume. Wakati mwingine ni msichana alipokuwa kwao, mlifanya mapatano.
Na yale mapatano, wakati mlikutana na kuongea, mkafanya mapatano kwamba mtaweza kuoana na kuishi pamoja, kwa sababu watu hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Na mlipofanya mapatano, mlifanya mapatano kwamba mtaoana, mtaishi pamoja, sio mapatano ya kuishi kwa miezi wala kwa miaka. Maana Mungu hakuweza kusema kwamba mtu mume na mke wafanye ndoa ya makontra. Hakuna ndoa ya kontra. Na ikiwa yale yametokea ni kwa binadamu wenyewe, tamaa za binadamu wenyewe wakaweka yale, ila Mungu alisema ni mfanye, wakati alimuumba Adamu akampatia msaidizi wa kufanana naye. Na tutaenda, neno la Mungu litaenda kutuonesha mwisho wa hao ambao wamepatana, wameoana, mwisho wao ni nini? Je, wanaruhusiwa kuachana ama wataendelea kuishi pamoja? Neno la Mungu litaweza kutoa majibu. Nimekwambia Amos sura yake ni ya 3 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, mahali ambako nimekwambia watu hawawezi kutembea pamoja wawili pasina kupatana. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipokuwa na mapatano? Haiwezekani. Mbele ya kusema mtembee pamoja, lazima muelewane kwamba ikiwa tunatoka hapa tunajielekeza Katindo, mnakubaliana hayo. Ndoa ni mapatano kati ya mume fulani na mke fulani, waishi kama mume na mke maisha yao yote. Mapatano hayo hufanyika kwa ruhusa ya wazazi mbele ya serikali na mbele za kanisa. Mapatano ya mume na mke kwa kuweza kuoana, wao wenyewe wanapatana, mmoja angaliki kwao, mwingine kwao, wanapatana kwamba wataoana. Hayo ni mapatano. Na katika mapatano ambayo mmepatana kwa kuoana, hakuna shurti zile ambazo mmeziweka kwamba mtaoana, mtaishi pamoja kwa mwezi wala kwa mwaka wala kwa miaka miwili, bali ni mapatano ambayo mmekuwa nayo ya kuishi pamoja. Ndio maana Mungu akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu hakuweza kuweka siku wala miaka wala miezi kwamba mtaishi pamoja kwa miaka fulani, baada ya miaka fulani mnaachana, wala kwa miezi fulani, baada ya miezi fulani mnaachana. La. Kwa nini ni muhimu kufunga ndoa? Yusufu naye aliondoka Galilaya ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Mapatano, hata Yusufu aliweza kufanya mapatano pamoja na Mariamu, akamchumbia. Wakati walipokuwa wamekwisha kupatana, baadaye Mariamu akaonekana ana mimba. Ndipo Yusufu alijiungia shauri ya kumwacha kwa usiku, lakini yule malaika aliyekuwa amemwambia Bikira Mariamu kwamba atazaa alimtokea Yusufu pia na kumwambia, usihofu, kwa sababu ile mimba ni mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwamba ilitungwa na mume fulani. Hawa nao walifanya mapatano. Sasa ni kwa nini ni muhimu kufunga ndoa? Jambo la kwanza, kufunga ndoa, wakati mume na mke wamefunga ndoa, kile wanachongojea ni kuzaa, ni kuzaa. Hiyo itakuwa ni faida ya kufunga ndoa, lakini pia inaweza kufikia kiwango hauzai. Usije ukaachana na mkewe au na mmeo kwa sababu kwamba hamkupata uzazi. Maana utakapoenda kuangalia Ibrahimu na mkewe, alimpata mtoto wakati anapokuwa na miaka 90, miaka 90. Umuhimu wa kufunga ndoa ya kwanza ni kusaidiana, baadaye ya kufuata ni kupata watoto. Katika usaidizi huu, inawezekana wewe mume umemfanya mkeo kama vile mtu wa kazi. Neno la Mungu linasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi anasaidia mwenzake kwa jambo lolote lile, lakini mke wako nyumbani amefanana kama vile mtu wa kazi, na akikwambia mwisho wa mwezi umpokeleshe, hautapata pesa za kuweza kumpokelesha.
Amekuja kukusaidia kwa yale uliyokuwa ukiyatenda yamekuzidi wewe. Sasa yule mke amekuja kukusaidia. Wewe ulikuwa unajua kufua mavazi yako, ulikuwa unajua kujitandikia kitanda, ulikuwa unajua kujitengenezea chakula. Ikiwa huyu ambaye umepatana naye amefika nyumbani ni msaidizi wako, sio mtu wa kazi. Unaweza hata kuchukua bidoo na kwenda kwenye robine kuleta maji, kwa sababu ni msaidizi wako, sio mtu wa kazi. Usimfanye mkeo kama vile mtu wa kazi, bali ni msaidizi wako. Amekuja kukusaidia kwa yale ambayo yalikuwa yamekuzidi. Sasa msaidiane, maana ni msaidizi kwako, sio mtu wa kazi. Lakini nenda ukaangalie wewe baba ndani ya nyumba, mama anaweza kuwa anafua mavazi pale, chungu kimekuwa kwenye moto na kinaungua, na uko pale kusema kwamba ukinyangue kukitoa kwa moto ukitie pembeni ama ongeze maji, wewe unakataa, unasema ni kazi yake. Sio kazi yake, bali amekuja kukusaidia. Ni msaidizi, sio mtu wa kazi. Mtoto anaweza kuwa analia, yuko pale, mama yuko anatengeneza chakula pale ambacho hata wewe baba utakikula, lakini utasubiri tu mama aache ile chakula kukitengeneza, aondoke aende amtengeneze tena mtoto, baadaye aje tena akae kwa chungu. Ni msaidizi wako, sio mtu wako wa kazi. Ndio maana Mungu akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yule ni msaidizi, anakusaidia na wewe umsaidie. Msaidianeni katika nyumba zenu. Tumeona faida ya kuoana ni kusaidiana. Pili, faida ya kuoana ni kuzaa watoto. Lakini acha nikwambie pia, ikiwa mke wako anaweza kuwa bado mwaka mmoja ama miwili hajazaa, usiachane naye kwamba hazai, kwa sababu hakuna neno la Mungu mahali ambako limesema ya kwamba kwa sababu mke wako hazae ukaachane naye. La, unaweza kumgombeza jamaa lako, huo mume linaweza kumgombeza kwamba hazai. Kuna misemo ambao wanaitumia kwamba amekuja tu ni kukula mali ya familia bure kwa sababu hazai. Inawezekana hata awe ni wewe baba ambaye hauzai. Mlipatana kwamba mtaoana na kuishi pamoja, na kuzaa, uzazi unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye ambaye anatutolea watoto, maana ni kado kutoka kwa Mungu. Sio kwamba mtu binafsi ndiye ambaye anataka azae, la. Mungu ambaye ameruhusu mpatane na kuoana na kuishi pamoja, itafika wakati ambako ataruhusu pia uweze kuzaa pamoja na yule ambaye umekwisha kuoana. Sio kwamba kutokuzaa iache sasa ukamfukuza mkeo, na wala inawezekana ni wewe mume ndiye ambaye hauzai. Lazima kuvumiliana. Waibrania sura yake ni ya 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Unapokuwa umekwisha kupatana na yule ambao umeoana naye, sio kwamba tena ukamwache uende kufanya uzinzi ama uasherati, kwa sababu wazinzi na waasherati Bwana Mungu atawaadhibu. Umekwisha kumuoa mke wako, mke ameolewa na mume, sio wakati tena ya kwenda kutafuta nje mume au mke kwenda kuzini na mke, au mume kwenda kuzini au mke kwenda kuzini na mume, kwa sababu waasherati na wazinzi Mungu atawaadhibu, Mungu atawahukumu kwa adhabu. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Ikiwa mmepatana, hiyo ndiyo ndoa. Sio kwamba unapomaliza kuwa umeoa na umeolewa, baadaye uanze kuangalia waume wa pembeni, wake wa pembeni, uanze kwenda kufanya uzinzi pamoja na wao. Mungu anasema atawahukumia kwa adhabu. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Ninyi ambao mmekwisha kuoana, muheshimiane.
Baadaye heshima yenu ndiyo ambayo itaacha na majirani wanawaheshimu. Pia unaweza kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:11, Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 3 na wa 5. Pia kitabu cha Mathayo 5:32. Neno la Mungu linasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, je, ni halali mtu kuacha mkewe kwa kila sababu? Hapa ni kwa watu ambao wamekuwa na hiyo tabia ya kuachana achana na wao wenyewe kwa sababu wameshindwa kuvumiliana. Maana unyumba unajengwa kwa msamaha, unyumba unajengwa kwa kuvumilia, unyumba unajengwa kwa upendo. Maana upendo unafunika mabaya yote. Umvumilie mume wako, mume amvumilie mke wake. Kadiri mlivyopatana kwa kuoana, mvumiliane. Pia msameheane katika nyumba zenu. Sio kwamba mume amemkosea mke, sasa anasema mimi kwa sababu mimi ni kichwa cha nyumba siwezi kumuomba msamaha mke wangu. Unafikiri ukamuomba msamaha mke wako utageuka mke? Na nyumba ambayo inajua kuomba msamaha, mume anajua kuomba msamaha kwa mkewe, mke anajua kuomba msamaha kwa mumewe, hii nyumba inastawi, hii nyumba inakaa vizuri. Mume na mke kuishi kwa amani na usalama katika nyumba ni kujua ama kuelewa kusameheana. Mume akakukosea wewe mke umsamehe, mke akakukosea wewe mume umsamehe. Nyumba ikajengwa kwa msamaha itastawi vizuri. Mvumiliane katika unyumba. Mnaweza kuwa mliweza kuoana na mko na pesa, lakini wakati fulani pesa zimekwisha. Mvumiliane kwa sababu hamkuoana kwa sababu mna pesa. Uvumilivu uonekane katika nyumba zenu, hasa hasa upendo. Upendo uonekane kwako wewe mume kumpenda mke wako. Utiifu uonekane kwako wewe mke kwa kuweza kumtii mume wako, kwa sababu wanawake hawapendi waume, bali waume ndio ambao wanapenda wanawake. Mke hampendi mume, bali mke anamtii mume. Mume hamtii mke, bali mume anampenda mke. Mke hawezi kumpenda mume, bali mke atamtii mume wake. Na mume hawezi kumtii mke, bali mume atampenda mkewe. Yaani anayependa ni mume, na huyu mume ndiye ambaye aliyetoka kwenda kumtafuta huyu mke. Hasa kwa wale ambao wamekosa uvumilivu, wamekosa msamaha, kusameheana, wamekosa upendo katika nyumba, inafikia kiwango cha kuweza kuachana. Mafarisayo wakamwendea Yesu wakamjaribu. Walimjaribu namna gani? Wakasema, je, ni halali mtu kumuacha mkewe kwa kila sababu? Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 3 hadi wa 5. Yesu aliwajibu. Wamemwendea na kumjaribu na kumswali, kumuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila jambo lolote? Yesu akajibu akasema, kwa sababu hiyo mtu atamuacha baba, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hawa hawatakuwa tena wawili, bali wamekuwa mtu mmoja, kwa sababu aliyewaunganisha Mungu, Mungu ndiye akaunganisha mume na mke. Kadiri alivyounganisha mume na mke, asiwepo mtu yoyote yule wa kuweza kuwaachanisha. Sasa kwa nini watu leo mume na mke wanaachana? Ni kwa sababu ya kukosa uvumilivu, kukosa upendo, kutokusameheana. Baadaye wao wakawa wanaondoka wakati wowote, wengine wameishia kwenye pespe kwamba wanaenda kuachana, serikali waachanishe. Wapendwa, acha nikwambie, serikali haiwezi ikamwachanisha mume na mke, ila kwa sababu ninyi mumeshindwa kuvumiliana katika nyumba, ndipo sasa munashika safari ya kuondoka kwenda kwenye serikali kwamba wawaachanishe. Bali Hakuna wakati wowote ambako serikali itafika nyumbani kwako na kukwambia wewe achana na mume wako, wewe achana na mke wako, bali ni ninyi ambao mmeshindwa kuvumiliana na kusameheana, mnaondoka mnaenda kwenye serikali kwamba mnataka nyinyi mnaomba wawaachanishe. Ila Mungu amesema kila alichokiunganisha yeye mwanadamu asikiachanishe. Wale ambayo Mungu amewaunganisha kusiwe jambo lolote lile la kuweza kuwatenganisha. Na ikiwa mtakuwa mumeachana, mmoja anaacha mwingine, mmevunja amri ya Mungu. Maana Mungu amesema wale aliyowaunganisha yeye Mungu asiwepo mtu yoyote wa kuweza kuwaachanisha. Na ikiwa ninyi wenyewe mtajiachanisha, mnavunja sheria ya Mungu. Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 3 mstari wa 1. Mathayo 19:3 ikasema hadi 5. Yesu akajibu wa Mafarisayo waliokuja wanamjaribu kwa swali kwamba je, ni halali mume kumwacha mkewe? Lakini Yesu akajibu akawaambia, kwa sababu hiyo mtu mume atawaacha wazazi wake na mke atawaacha wazazi wake, na hawa wawili wataenda kufungamana, wataenda kufunga ndoa. Na wale ambao Mungu amewapatanisha, amewaunga, asiwepo mtu yoyote yule atakayewaachanisha. Neno la Kiebrania la kuambatana, hawa wawili kuambatana. Unajua, wakati unapoenda mahali pale ambako wako wanasudema chuma, sasa wameweka sudile ya mbombone kwa chuma na chuma kingine, baadaye waje wakwambie kwamba njoo ukaachanishe hiki chuma, hauwezi ukaweza, mpaka uvunje kimoja ndipo utaweza kuviachanisha. Ni hivyo kwa wale ambao wamekwisha kuoana, wangepaswa kuwa mumeoana, mmoja alikuwa ni mvulana iko kwao, mwingine alikuwa ni msichana iko kwao, mkapendana, mkafanya mapatano, mkaanza. Hata wakati ule mlipokuwa mkiongea, mmoja alikuwa hapendi kumwacha mwingine mpaka waendelee kubaki pamoja. Lakini mmekwisha kuoana, mmefika manyumbani, sasa inakuwa mwaka mmoja, inakuwa miaka miwili, wewe mume unaanza kumuona mke wako kama vile nguo ambayo imekwisha kuzeeka. Wewe mke unaanza kumdharau mume wako, kumuona kwamba sio kitu. Lakini ukumbuke wakati mlipokuwa mnazungumza, mko mnapatana namna jinsi ya kuoana, mlikuwa hampendi kuachana. Kadiri mnaendelea mnapoishi pamoja, sasa mmeanza kuona ya kwamba ndoa yenu imezeeka, imekuwa kama vile nguo inayozeeka. Baada ya kuzeeka nguo inakatika, baada ya nguo kukatika ndipo mtu anaitupa. Ndoa sio hivyo. Ndoa inakuwa nyipya kila siku, wakati ndani ya nyumba mnakuwa upendo, mnakuwa msamaha, mnakuwa uvumilivu. Ndoa sio kama nguo uikamate kama vile nguo inaozeeka baadaye uitupe. La, sio kwamba ndoa utaibadili kama vile unavyobadili manguo. Sasa leo unavaa suruali fulani au unavaa kikwembe fulani, baadaye kesho utavaa kingine. Sio hivyo ndoa inavyokuwa. Ndoa ni ndoa, kwa sababu Mungu ndiye ambaye aliyewaunganisha hawa wawili, mume na mke, na hakuna yoyote yule ambaye anaweza kuwachanisha. Yaani wamekuwa kole, wamekuwa sude. Neno la Kiebrania kuambatana maana yake ni dabaka, au kwa Kifaransa wanaita kole. Ukishaoa ama kuolewa unakuwa kole kwa mwenzako milele. Wewe mume ukishaoa mke, wewe mke umekwisha kuolewa na mume, umekuwa kole, mumeambatana, umekuwa kole kwa mume wako, mume amekuwa kole kwa mkewe. Hakuna yoyote yule ambaye anaweza kuachanisha mume na mke, isipokuwa ninyi wenyewe mumeshindwa haya yote ndani ya nyumba, ndipo tamaa yenu inawapeleka mbele ya serikali kwamba hawezi kuachanisha. Je, unapaswa kumwacha mume au mke? Je, mke anapaswa kumwacha mume au mume anaweza kumwacha mke?
Walakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Sikiliza, ni Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 10 wa 11 hadi 39. Kuoa, kuolewa. Kabla nieleze hapa, unajua wakati fulani kwa hawa ambao wameoana utakuta mmoja amevaa pete au peta kwa mkono. Unajua maana ya peta hii, unapoiangalia hata ile peta hakuna nafasi ambako inalunganishiwa. Ndio maana nimekwambia kwa wale ambao wamesude chuma akakisude na mbombone, kusema ukiachanishe ni mpaka uvunje ile chuma. Na Mungu mwenyewe akasema wale ambao wamekwisha kuwaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Kadiri unavala ile pete, ile pete maana yake ni kadiri ni ya mviringo, haina ndani mahali pa kuachanishwa. Inaonesha ya kwamba ni lazima kukaa pamoja pasina kuachana. Hiyo ni pingu ya maisha, pingu ya maisha. Yaani ni maisha yako yote, wewe mume na mke ambaye mumekwisha kuoana, ni maisha yenu yote mutaishi pamoja. Na kama sasa itafikia kiwango cha kuweza kuachana, neno la Mungu linasema ikiwa mume atamuacha mkewe akae mpaka asije akaoa, na utaenda kwenu, utakaa kwenu mpaka usije ukaoa. Ikiwa ni mke ameachana na mumewe, anaenda kwao, akae kwao, asiolewe mpaka mmoja kati yenu atakapokuwa amekwisha fariki, ndipo mwingine atakuwa na ruhusa ya kuoa ama kuolewa. Utasoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:10 hadi 39. Mimi nimesoma kwa sura yake ya 10 ambayo inasema, walakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila ni Bwana. Huyu ni Paulo aliyekuwa akisema, akiwaambia watu wa Korinto. Anasema wale waliokwisha kuoana anawaagiza wasiachane, wala siye Paulo ambaye anasema, bali ni Bwana. Bwana nani? Mungu. Mungu mwenyewe ndiye ambaye anasema mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa wameachana akae asiolewe. Ikiwa wewe mume umemwacha mkeo, na Mungu mwenyewe amesema wale aliowaunganisha asije mtu yoyote kuachanisha. Ikiwa wewe mume umemwacha mkeo, ukae kwenu usije ukaoa. Ikiwa wewe mke tamaa yako ndiyo ambayo imekusukuma kuachana na mumeo ukaenda kwenu, neno la Mungu linasema ukae kwenu usiolewe, kwa sababu mumevunja sheria ya Mungu aliyewaambia mkae pamoja msiachane, lakini mumevunja sheria ya Mungu mkaachana. Sasa neno la Mungu tena linaendelea kusisitiza na kusema wewe mume ukae kwenu usioe, wewe mke ukae kwenu usiolewe, mpaka kati yenu ninyi wawili ambao mmeachana, mmoja amefariki, ndipo mwingine atakuwa na ruhusa ya kuoa ama kuolewa. Ninapokuwa hapa, tuangalie ndoa katika kitabu cha Kurani nayo inasema nini? Ndoa katika kitabu cha Kurani nayo inasema nini? Maana neno la Mungu linasema mume na mke wasiachane, wale ambao wamekwisha kuoana, kwa sababu mlipatana kwamba mtaishi pamoja maisha yenu yote, sio kwamba mlipatana namna ginzi ya kuishi pamoja kwa miezi au miaka, yani kwa mambo ya kontra. Sasa tuangalie kitabu cha Kurani tukufu nacho kinasema nini kuhusu ndoa. Je, ndoa imepatikana ndani ya Kurani au je kuachana inaruhusiwa ndani ya kitabu cha Kurani ama hairuhusiwe? Kwa sababu Biblia yenyewe inasema wale ambao Mungu amekwisha kuwaunganisha wasiachane, na ikiwa mtaachana, mmoja akae kwao na mwingine akae kwao. Tuangalie kitabu cha Kurani, ni sura yake ya pili 225. Mwenyezi Mungu Hata kushikeni kwa sababu ya kuapa kwenu kwa upuuzi, bali atakushikeni kwa sababu ya vile viapo vilivyofanyiwa nguvu na nyoyo zenu. Vile viapo ni viapo gani? Ngoja tusome chini inasema nini, usikie viapo ambavyo Mungu anavisema. Atakushikeni, anaweza kukuadhibu kwa vile viapo ambavyo watu mume na mke wako wanaviapa hapa. 226, kile kitabu cha Qurani sura yake ya pili. Kwa wale wanaoapa kwamba watajitenga na wake zao, muda wao ni kungojewa miezi 4, na kama wakirejea wakatangamana na wake zao, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Sikiliza, ikiwa mume na mke wataachana, watatengana, ni miezi 4, ni vile kitabu cha Qurani kinasema. Ila Biblia inasema hakuna nafasi ambako Biblia inasema kwamba mume na mke waachane. Kitabu cha Qurani kinasema ni miezi 4, kwa vile viapo, na vile viapo Mungu atawashikeni, yani atawaadhibu kwa vile viapo ambavyo mume na mke wanaapa hapa. Sasa ni miezi 4 ndipo kile kiapo kwa kutengana kitafanyika. Tusome tena chini tuangalie 232, kitabu cha Qurani sura yake ya pili. Na mtakapowapa wanawake talaka, wala Mungu hakuruhusu mume amupatie mke talaka. Na kwa nini mume ndiye anampatia mke talaka? Kwa nini mke asimpatie mume talaka? Na haya yote yanalingana na tamaa za watu, ila Mwenyezi Mungu hakusema lolote kuhusu kuachana. Na mtakapowapa wanawake talaka ya kwanza na ya pili, nao wamemaliza eda yao, basi nyinyi jamaa wa mke msiwazuilie kuolewa au kurejewa na wanaume zao, endapo baina yao wamepatana kwa wema. Talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu. Na tumeona ya kwamba talaka ya kwanza ni miezi 4. Sasa ikiwa umempatia talaka mara pili, baadaye mnaelewana, wewe mke tena na mume mnaelewana tena. Kitabu cha Qurani kinasema wazazi wenu wasiwazuie, waache tena muweze kuoana tena. Ila Biblia ambayo ni kitabu kikubwa juu ya vitabu vyote inasema wale ambao Mungu aliwaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Ikiwa watu wanaweza kupeana matalaka ni kwa sababu ya tabia zao. Hakuna uvumilivu, hakuna msamaha, hakuna upendo. Sasa wanapeana talaka, na Mungu mwenyewe hakuweza kuruhusu mume na mke kupeana talaka. Hapa wanasema ikiwa ni talaka ya pili tena wameelewana waoane, talaka ya pili inakuwa miezi 8. Tusikilize hapa chini wanasema nini, maelezo yake 230. Imeambiwa kuwa hapa kuwa uliyemwacha mara tatu huna ruhusa ya kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine ajue ulimwengu vipi ulivyo. Yaani yule ambaye umempatia talaka mara tatu, talaka ya kwanza ni miezi 4, talaka ya pili ni miezi 4. Sasa kwa miezi 8 inasema ya kwamba ikiwa mtaelewana mume na mke mnaweza kurudishana. Lakini yule ambaye umempatia talaka mara tatu, talaka mara tatu ni miezi 12, yani mwaka mmoja. Sasa kitabu cha Qurani kinasema yule uliyemwacha mara tatu kwa mwaka mmoja huna ruhusa ya kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine. Yaani yule ambaye mmeachana kwa mwaka huna ruhusa ya kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine ajue dunia au ulimwengu namna jinsi ulivyo. Hizi ni tabia za binadamu, ni tamaa za binadamu, bali Mwenyezi Mungu hakuweza kusema ya kwamba mume ambaye amemuoa mke waweze kuachana. Tumeona ni kifungo cha maisha, ni kuwa kole. Hivyo ni viapo vya michezo michezo, na Mwenyezi Mungu havichukui. Mwanamume akiapa kuwa hata mwingilia mkewe, atangoja muda wa miezi 4. Hivi ni viapo vya mzaa mzaa. Biblia inasema ya kwamba mume asimuache mkewe na mke asimuache mumewe. Kile ambacho Mungu amekiunganisha mwanadamu asikitenganishe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 13 mstari wa 4 na wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: upendo huvumilia, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya. Katika nyumba ya wale ambao wamekwisha kuoana, wewe mume na wewe mke, katika nyumba zenu lazima kuwemo upendo, kwa sababu upendo ukaonekana hakuna mambo ya kuachana. Lakini upendo ukakosekana, ndipo mambo ya kuachana yatakuwepo. Na hapo utakapokuwa umeachana na mumeo au na mkeo, umevunja amri ya Mungu ambaye Mungu amesema wale aliowaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Ikiwa utapana talaka ya kwanza miezi 4, unapana talaka ya pili miezi 4, hivyo ni viapo vya mzaa mzaa. Kwa sababu hamna upendo, ndiyo maana mnapeana talaka. Sasa yule ambao umempatia talaka ya tatu, yani mwezi 12, kitabu cha Kurani kinasema yule hawezi kumuoa tena, acha olewe na mume mwingine, ajue ni namna gani ulimwengu ulivyo. Ila Biblia, neno la Mungu linasema wale aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwaachanishe. Sasa katika nyumba yenu mtakapokuwa na upendo, mtakuwa na uvumilivu, mtavumiliana. Mtakapokuwa na upendo, ule upendo utafadhili mabaya yote, yani utaficha yale yote ambayo mko mnatendeana ndani ya nyumba na hayataenda nje. Mtakapokuwa na upendo, hakuna mke atakayemwambia mumewe kwamba ni umbwa, wala hakuna mume ambaye atamwambia mkewe hiki ni kiwelewele. Hayo yote mnayatumia kwa sababu upendo wenu unakoma. Yaani mumesahau kadiri mlivyochumbiana, mkasahau ule upendo wa kwanza. Baadaye mnaona kwamba ndoa yenu imekuwa kama vile manguo ambao unabadili, au namna ginzi linjanja linazeeka, baadaye unaenda kununua linjanja lingine unalitia pale ambako lile lilikuwa linazeeka. Sasa unachukua ndoa yako kama hivyo. La, sio hivyo, kwa sababu ndoa, mume na mke mkiwa na upendo mtavumiliana na mule mtafichana, yani mmoja ataficha aibu ya mwingine na mwingine ataficha aibu ya mwingine. Sio kwamba mke ataenda kutangaza mumewe ndani ya viwanja, wala mume aende akae na waume wenzake aanze kueleza mkewe kwa waume wengine, au mke namna ginzi wanawake wanakaa hivi vikundi vikundi. Sasa uanze ufikie kiwango cha kueleza mume wako kwa wanawake wengine, hapo upendo hauko tena, hakuna kufadhiliana, hakuna kufichiana tena siri ndani ya nyumba, kwa sababu upendo umekoma. Upendo hautakabali, upendo haujivuni. Mnapokuwa na upendo ndani ya nyumba, mume hawezi kujivuna kwa mkewe kwamba mimi nikishasema nimesema, bali mume na mke mnashauriana ndani ya nyumba. Mahali ambako upendo uko, mume na mke wanakaa pamoja, wanazungumza. Unajua nyumba nyingi zimebomoka kwa sababu hakuna mawasiliano, hakuna mazungumzo ndani ya nyumba. Mume na mke hawakai pamoja na kuweza kuzungumza, ndio maana nyumba nyingi zimebomoka. Mume anaweza kuwa na kazi, anapotoka kazini anafika nyumbani, mama anahitaji kuzungumza na wewe, ila mume atafika anakaa, ikiwa na mashine anakaa kwa mashine, ikiwa na televizio anakaa kwa televizio, yaani hana muda wa kuweza kuzungumza na mama. Sasa mke naye yale yote yamebaki ndani mwake, yamekuwa kama vile kidonda.
Wewe mume, mke wako anataka mzungumze pamoja, kwa sababu nyumba ambayo inakuwa na upendo, mtakaa pamoja na kuzungumza. Mnaposema kesho tutakuwa namna gani, sisi na watoto wetu itakuwaje, mnazungumza. Hata mkuwe hamuna pesa, ikiwa mnazungumza ndani ya nyumba, mtakuwa watu ambao mnawazidia hata wale ambao wana pesa ambao hawapati mazungumzo. Mawasiliano ndani ya nyumba kwa mume na mke ni ya maana, kukaa pamoja na kuzungumza. Ikiwa upendo umekuwepo, mtakaa na kuweza kuzungumza, na ndoa yenu haitavunjika, bali itaendelea kuwa nyipya kila siku. Upendo haukosi kuwa na adabu. Mtakapokuwa na upendo ndani ya nyumba zenu, wewe mama utakuwa na adabu kwa mume wako, wewe mume utakuwa na adabu, yani utamheshimia mkeo na mke atakuheshimia wewe baba. Nimekwambia kwamba wanawake hawapendi wanaume, yani wanawake hawana upendo kwa wanaume, niseme hivyo, bali wanawake wana utiifu, wanatii sana waume zao. Waume ndio ambao wanakuwa na upendo kwa wake zao, kwa sababu ule upendo ambao uliokuwa nao ndio uliokusukuma kwenda kumtafuta yule ambaye utaweza kuishi naye maisha yako yote. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake mwenyewe. Yaani upendo, mkakuwa na upendo, hakuna mwenyewe atakuwa na faida yake. Kwamba unajua ndoa nyingi zimevunjika mara tena kwa sababu mume anakuwa na mfuko wake, mke anakuwa na mfuko wake. Mahali ambako mume anaweka hataki hata mwanamke mke wake ajue ya kwamba pesa za mume ni kiwango fulani, na mume ametumika, labda ana kazi, lakini hataki mkewe ajue anapokeaka ngapi kwa mwezi. Mke anachuuza, anakuwa na pesa zake, hataki mume ajue ya kwamba mke anakuwa na pesa ngapi. Hii nayo imeacha nyumba zinavunjika kwa sababu mmekuwa na mifuko miwili ndani ya nyumba. Lakini mahali ambako kuna upendo, hautatafuta faida zako wewe mwenyewe, ni faida yenu ninyi wawili, mume kwa mke, ni faida yenu ninyi wawili. Muache kuwa na mifuko miwili ndani ya nyumba zenu. Mahali ambako kuna upendo, mfuko inakuwa ni mmoja, yaani mnaweka pesa. Ikiwa mume anatumika kwa kazi, mwisho wa mwezi mke wake anajua kwamba anapokea ngapi. Ikiwa mke anachuuza, mume anajua ya kwamba mke aliingiza ngapi. Na ikiwa hamufichani, ikiwa mfuko wenu inakuwa ni mmoja, kwa sababu upendo hautafuti faida yake mwenyewe. Ikiwa mfuko wenu utakuwa ni mmoja ndani ya nyumba, nakwambia na kuhakikishia ya kwamba hakuna kuachana ndani ya nyumba. Ikiwa mnakuwa na mawasiliano, yani mume na mke mnakaa mnaongea, na katika yale mazungumzo mfuko wenu, mahali ambako mnaweka pesa inakuwa ni mfuko moja, hakuna kile ambacho kitaweza kuwatenganisha, kwa sababu upendo umekuwemo ndani ya nyumba pale. Lakini ikiwa mfuko, mume anakuwa na mfuko wake, mke anakuwa na mfuko wake, sasa mume hataki kukaa na kuongea na mkewe, na mke hataki kukaa kuongea na mume. Sasa mume anarudia kwa kazi, anafika nyumbani, anaikaa kwenye runinga. Watoto wana haja kusikiliza mashauri yenu ninyi wazazi, wewe mume na mke. Watoto wana haja wasikilize mnawashauria nini, lakini wewe mume hauna muda, unaingia mnyumba tu, unakuwa lwako, mke naye anakuwa lwake. Unafikiri wale watoto mnawalea ama wale watoto mnawaua? Upendo hautafuti faida yake mwenyewe. Upendo inatafuta faida ya mwingine na mwingine kwa mwingine katika nyumba ya wale ambao wamekwisha kuoana. Ili ndoa iwe yenye furaha utafanya nini? Ili ndoa yako iwe yenye furaha utafanya nini? Neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Uchungu wote, ghadhabu, hasira, kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 4 mstari wa 29 32. Kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 8. Ili ndoa yenu iwe ya furaha, iwe ya kupendeza na watu waiheshimu. Neno lolote lililobaya liondoke katika vinywa vyenu, kwa ninyi ambao mmekwisha kuoana, kwako mke, kwako mume. Acha kumwambia mume wako kwamba ni umbwa, wewe mume acha kumwambia mkewe kwamba ni kiwelewele, kwa sababu wakati mlipoanza kufanya mapatano kwa kupendana, mmoja alikuwa anamuona mwingine kuwa ni wewe mume unapomuona mkeo unamuona ni mrembo zaidi kushinda wanawake wengine. Wewe mke, wewe msichana, wakati ulimuona mvulana ukamuona ni mvulana mzuri kushinda wavulana wengine. Lakini mmekwisha kuoana, mmefanya miaka 2, 3, 4, sasa mmeona kwamba ndoa yenu imekwisha kuchuja, yani imechuya. Kama vile unavyobadili rido kwa mlango unaweka rido nyingine. Wengine wanafikiri ya kwamba ndoa ni hivyo inavyokuwa. La, kama vile unavyoona mbao zimezeeka kwa nyumba, sasa unaondoa zile mbao ambazo zimezeeka, unaweka mbao nyipya. Unafikiri kwamba na ndoa ni hivyo? Sio hivyo. Kinachofanya ndoa iwe nyipya ni upendo, ni uvumilivu, ni msamaha, ni kelele kutokuonekana kwa kinywa cha mke au kwa kinywa cha mume, ni uovu usionekane katika vinywa vyenu ninyi ambao mmekwisha kuoana, bali neno lililo jema ndiyo lionekane katika vinywa vyenu. Na haya maneno, neno ambalo ni jema, maneno mazuri yatafanya ndoa yenu iwe nyipya kila siku na kila wakati. Uchungu wote na ghadhabu, uchungu wewe baba usionekane kama vile mravumba mbele ya mama na mbele ya watoto. Wewe mama usionekane na uchungu wako mbele ya mume. Uchungu wowote uondoke. Ghadhabu, ile namna ginzi ya kuonana ghadhabu ndani ya nyumba, kubeuana ndani ya nyumba, kuangaliana kilicho ndani ya nyumba mume kwa mke, yaondoke. Bali ule mkumbuke ule upendo mlioanza kupatana, kama vile kile kitabu cha Amos 3:3 inasema mlipoanza kupatana mkumbuke ule upendo wa zamani. Baadaye sasa ndio muukaribishe, na nyumba yenu ama nyumba zenu zitakuwa jipya, ama ndoa zenu zitakuwa jipya kila wakati. Ghadhabu isionekane, hasira, kusirikiana ndani ya nyumba kwa mume na mke isionekane, kelele, kelele kwa mume, kelele kwa mke, wakati wote ni makofi ndani ya nyumba, ni kelele. Hata majirani wanaanza kusema hawa watu ikiwa ni labda wanaishi mahali ambako si mahali pao, hata majirani wanaanza kusema hawa watu wanatusumbua, wangehama hapa, kwa sababu ya kelele ya mke, kelele ya mume. Hasa hasa kwa wanawake wanakuwa na kelele zaidi sana. Kelele isionekane katika vinywa vya wale ambao wamekwisha kuoana. Matukano, ile nimekwisha kuizungumzia tena, kutukanana wakati wowote, umbwa, kiwelewele, sijue namna gani, matukano yasionekane katika vinywa vya wanandoa, kwa mume kwa mke, matukano haya yasionekane. Mumkaribishe metre wa nyumba ambaye ni Yesu Kristo, ndiye aweze kuwajengea unyumba wenu. Msifikiri mtajenga unyumba wenu kwa akili. Unaweza kuwa uko msomi, uko licencié, uko docteur, sijui umepata madigrii fulani. Sio kwamba unyumba utajengwa kwa yale masomo ambayo umeyasoma, la. Na ukitaka unyumba ujengwe kwa yale masomo ambayo umeyasoma, utabomoka. Bali unyumba, mkaribishe huyu mwalimu wa unyumba ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye umuachie ile, umuite, na yeye mwenyewe atakujengea unyumba. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hichi ni kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 22 hadi 33. Enyi wake, watiini waume zenu. Nimekwambia pale mbeleni, wanawake hawana upendo kwa waume.
Wanawake sio ambao wanaondoka kwenda kuwapenda wanaume na kuwaoa. Wanawake au mke, jambo lile ambalo yeye anastahili kulifanya ni kutii, kutii mumewe. Enyi wanawake, watiini waume kama kumtii Kristo. Ginzi wewe mama, wakati unaenda kumuomba Yesu, unapiga magoti, unanyenyekea mbele za Yesu Kristo, ni hivyo wakati wowote ungeweza kuwa unanyenyekea mbele za mume wako, kwa sababu Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa, sawasawa na mume naye ni kichwa cha nyumba. Mume ni kichwa chako wewe mke, unastahili kumtii mumeo, unastahili kunyenyekea mbele za mumeo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sikiliza, enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Wewe mume, mpende mke wako kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, hata ikiwa kuna lile ambalo linaweza hitajika kwa kulifanya ili mkewe aweze kupata uzima, ulitende, kwa sababu Yesu Kristo alimwanga damu yake kwa ajili ili aweze kulipata kanisa. Sawasawa na wewe mume, ikiwa inawezekana lolote lile ambalo naweza kuambiwa ulifanye ili mkewe akuwe na amani, ulitende. Mke anatii mume, mume anapenda mke. Mke hapendi mume, wala mume hatii mke, bali mume anapenda mke na mke naye yake ni kutii mume, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Hivyo wewe mume ujitoe kwa ajili ya mke wako, umupende mkeo, na ukafanya haya ambao tunakufunza asubuhi ya leo, haya ambao tunakuja kukushauria kwa wale ambao wanasikia. Ndoa zenu zitakuwa ndoa za furaha na amani. Hata watu wengine watajiuliza, mbone hawa jana walikuwa wakikorogana, ni kelele tu ndani ya nyumba, leo imekuwa namna gani? Hii ndiyo dawa. Mume umupende mkeo kwa hali yoyote ile. Wewe mke umtii mume wako kwa hali yoyote ile. Kelele, matukano yasionekane katika nyumba zenu, bali upendo uweze kuonekana na kusitiri mabaya yote, yani kufunika mabaya yote. Kitabu cha Wakorinto, kama wewe mume hautaki kumtii Kristo na kufuata maagizo yake na kushika amri zake, kwa nini kumtatiza mke wako akutii? Wewe mume inakubidi kumtii Kristo. Kama wewe unataka mke wako akutii, na wewe mume mtii Kristo. Ngoja tuangalie kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 3. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wake ni wa 3. Kitabu cha Wakorinto 11 na mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Wewe mwanaume, kichwa chako ni Kristo, na kichwa cha mke ni mwanamume. Sikiliza, wewe mume, kichwa chako ni Kristo. Yesu Kristo ndiye kichwa cha mume, na mume ni kichwa cha mke. Sasa tuangalie hawa wote, nani atakayekuwa kichwa chao. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Sikiliza, kichwa cha mume ni Yesu Kristo, kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha hawa wote, kichwa chao ni Mungu.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ikiwa wewe mume unataka mkeo akutii, mbele mtii Yesu Kristo, kwa sababu yeye naye iko juu yako. Wewe mume unaweza kusema wewe ni kichwa cha nyumba, ndiyo, kulingana na maandiko uko kichwa cha nyumba, ila juu yako wewe kichwa cha nyumba ambaye ni mume, kichwa anayekuwa juu yako ni Yesu Kristo, na unatakiwa kumtii Kristo. Baadaye na wewe mke wako atakutii, na wewe mume utampenda mke wako sawa na jinsi Kristo alivyolipenda kanisa hata akamwanga damu yake kwa ajili ya kanisa. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wa 16. Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wa 16. Mungu alisema kwamba mume atakuwa mtawala wa mke. Ni neno la Mungu, ni amri ambayo Mungu mwenyewe akasema, kwa sababu kila neno litokalo kinywani mwa Mungu ni amri, tena ni takatifu. Mume ni mtawala. Ila leo wanawake wengi wanataka wawe watawala, sasa wao watawale waume zao. Hiyo ni kinyume cha maandiko, ni kugeuza neno la Mungu, ni kugeuza Biblia. Mungu alisema kwamba mume atamtawala mkewe, sio kwamba mke atatawala mume. Ila leo wanawake wanakuwa na hamu na kiu ya kuweza kuwatawala wanaume. Hiyo ni kinyume cha neno la Mungu. Yaani watu wameanza kubadili neno la Mungu na kuanza kuweka mambo yao. Tuangalie Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 16. Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wa 16. Nimekwambia leo wanawake nao wana kiu ya kuweza kutawala. Tena wana kiu ya kutawala waume zao. Kuna wanawake wengine ambao wamejifanya waume ndani ya nyumba. Hiyo sio jukumu lako. Hiyo sio jukumu lako wewe mke kuwa mtawala ndani ya nyumba. Mungu alimpatia mwanaume kuwa yeye atatawala, atakutawala wewe mke. Sio kwamba Mungu alimpatia mke kwamba atatawala mume. Na ikiwa yanafanyika leo ni kinyume cha neno la Mungu, yani ni uvunjaji wa sheria ya Mungu. Mke hawezi akamtawala mume, kwa sababu mume analinganishwa na Yesu. Yesu ambaye ndiye kichwa cha kanisa, sawa na mume ndiye kichwa cha mkewe. 16 kitabu cha Mwanzo 3. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Ni neno la Mungu. Sikiliza, wakati ambako mwanadamu alikuwa ameasi na huu mwanamke akawa amemwasisha mwanaume, wote wawili wakawa wamekuwa waasi mbele za Mungu. Ndipo Mungu akasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Mwanamke anaanza kuambiwa, Mungu anamwambia atamzidishia uchungu kwa kuzaa watoto. Ndio hata leo unakuwa ukiona ule uchungu ambao wanawake wanakuwa nao. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Sikiliza, tamaa ya mke itakuwa kwa mume. Acha nikwambie hata jambo fulani. Mke anaweza kuwa ana dola 1,000, mume ana dola 100. Mke Hataona kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa na pesa nyingi, bali ataona kuwa yule anayekuwa na dola 100 atahitaji hata kwa zile dola 100 apewe hata dola 5, na wala yeye ana dola 1000, kwa sababu Mungu ndiye aliyesema na tamaa ya mke itakuwa kwa mumeo. Yaani kila kitu ambacho mwanamke anatamani itakuwa kwa mumeo. Sikiliza, naye atakutawala. Mwanaume ndiye anamtawala mwanamke, sio mwanamke ambaye anamtawala mume. Tofauti na leo wanawake wanakuwa na kiu ya kuweza kuwatawala wanaume. Hiyo sio majukumu yako. Mungu alisema tangu zamani. Ikiwa leo wanawake wanataka watawale waume, hiyo ni mpango wa Ibilisi, ni mpango wa Shetani. Kwa sababu Mungu alisema tangu zamani kwamba mwanaume atamtawala mwanamke, ni neno la Mungu. Lakini leo mwanamke anataka kumtawala mwanaume. Hiyo ni mpango wa Shetani, kwamba watu wanabadili neno la Mungu. Sasa mahali ambako Mungu alisema wanataka wafanye au watumie mapendekezo yao kulingana na tabia zao. Kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 6 hadi 22. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mufanyapo mema wala hamukutishwa kwa hofu yoyote. Sara aliweza kumtii Ibrahimu sawasawa na ginzi wewe mke unaitwa kumtii mume wako, na mume naye anaitwa kumupenda mkewe, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Sikiliza, Sara alimuita mumewe Ibrahimu kwamba ni Bwana, na wewe unatakiwa kumuita mume wako kwamba ni Bwana. Ngoja tuangalie kitabu cha Zaburi. Sara alimtii mumewe Ibrahimu akamwita Ibrahimu kwamba ni Bwana, lakini wewe unamuita mumeo kwamba ni umbwa. Unamuita mumewe umemsirinome, ukampatia jina jingine. Tuangalie kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 45, Zaburi ya 45, tuangalie neno la Mungu linasema nini. Sara aliweza kumtii Ibrahimu akamwita Bwana. Sasa tuangalie Zaburi naye anasema nini kwa 45 mstari wa 10 na 11. Zaburi ya 45 mstari wake ni wa 10. Tuangalie neno la Mungu linasema nini. Sara aliweza kumtii Ibrahimu akamwita Bwana, na alipomwita Bwana, na ninyi ni watoto wake, sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani. Sasa ikiwa Sara ambaye ni mke wa Ibrahimu aliweza kumtii Ibrahimu na akamuita Bwana, wewe unamuita mume wako nani? Tuangalie kitabu cha Zaburi ya 45 mstari wa 10 na 11. Neno la Mungu linasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako. Sikiliza wewe binti, utazame, utege sikio lako. Sikiliza asubuhi ya leo, uone na utege masikio yako, jinsi utakuwa unamuita bwana mume wako ni nani. 11. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umusujudie. Wewe mume wako ni mfalme wako. Mume wako unatakiwa kumsujudia, kumuheshimu. Unajua kusujudu ni namna gani? Ikiwezekana hata mke angekuwa anapiga magoti mbele ya mume wake. Hiyo ndiyo kusujudia mume wako. Labda nisome tena vizuri, ni kitabu cha Zaburi 45 mstari wa 10 na 11, inasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Yaani unapokuwa umeolewa, umewasahau watu wa nyumba ya baba yako, unaenda kufunga, unaenda kujenga familia yako wewe na mume. Sasa utakapofika kule, mume wako utamuita nani? 11. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Yaani unapofika manyumbani kwako umesahau watu wa jamaa lako, yule mume wako atakuwa ni mfalme wako, na kadiri anakuwa mfalme wako, naye atatamani uzuri wako wakati unapomsujudia. Lakini angalia ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako wewe mama, je, unamuheshimu, unamtii mume wako? Je, unamsujudia au umemkamata kama vile kitu moya hivi? Kitabu cha Mezali ya sura yake ya 9 mstari wa 13. Mezali, kitabu cha Mezali sura yake ni ya 9 mstari wa 13. Badala ya kuweza kumsujudia mumeo, kuweza kumtii mumeo, unaenda unapoweka majina kwa mumeo yale ambayo hayafai na kumtangaza viwanjani, na kuliko umutii umemdharau. Tuangalie kitabu cha Mezali sura yake ni ya 9 mstari wa 13, nasema, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Mwanamke mpumbavu anapiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Anakaa mbele ya mlango wake, anakamata kiti, anakaa, anapiga kelele na kuanza kumlaumu mumeo. Sikiliza, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Wewe mama, asubuhi ya leo usionekane kuwa mwanamke mjinga wa kupiga kelele wakati wote, ni kelele, kumfanyia kelele mumeo wakati wote ni kelele. Mstari wa 14, hukaa mlangoni pa nyumba yake juu ya kiti, mahali pa mjini palipoinuka. Yaani unakamata kiti, unakaa mahali ambako pamekuwa juu ili watu wote wakuone. Sasa wanapokuona unasema nini? Unafanya kelele. 15, apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Wewe unakaa kwa kiti juu, sasa unakaa kwa mlango, unafanya kelele, unawaita wapitaji wanaopita, nao unawaita kusudi wafanye nini? Mstari wa 16, kila aliye mjinga na aingie humu tena, amwambie mtu aliyepungukiwa na akili. Wewe unaita wanawake wajinga sawasawa na wewe, kwa sababu tumeona neno la Mungu inasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni mjinga. Anakamata kiti, anakaa kwa mlango, analeta kelele. Sasa anakaa kwa kiti mahali ambako panainuka, anaanza kuwaita wanawake wajinga wenzake wakuje waone. Acha kumfanyia mume wako kelele, acha kumfanyia mume wako kelele. Wanaume wanapenda mke wa kujishusha kwa yeye na kumheshimu. Mwanaume anapenda mke wa kumtii na kujishusha mbele ya mume na kumheshimu mume. Huyo mwanamke ukitenda mambo hayo, mume atakupenda. Utakapofanya hivyo atakupenda, lakini ukiwa mwenye kelele atakukimbia na hautapata kitu kwake. Ukiwa mwenye kelele, kuna wakati fulani kwa ajili ya kelele zinazopigwa ndani ya nyumba, wanaume wengine wameacha manyumba na kwenda kwa sababu ya kelele ya wake zao. Na huyu mke, kitabu cha Mezali kinamuita kwamba ni mjinga, ni mpumbavu.
Anapiga kelele na anawaita wanawake wenzake wapumbavu sawasawa na yeye, wajinga sawasawa na yeye, mukuje, kwa ajili ya kelele anayoipigia mumewe. Tuangalie Mezali 25:24. Mezali 25:24. 25:24, kitabu cha Mezali. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba panapo. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pamoja na mwanamke mgomvi. Ni afadhali kukaa ndani ya kwe ya nyumba au ukae kwenye dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Yaani mwanamke akawa mgomvi atakuwa ameharibisha mambo yote, kwa sababu mwanamke katika maandiko, unabii katika kitabu cha Ufunuo 12, mwanamke analinganishwa na kanisa. Ndio maana mwanamke anaonywa mara mingi sana ndani ya maandiko kusudi ajikamate vizuri, kwa sababu yeye analinganishwa na kanisa. Na unajua Yesu Kristo anapokuja karibuni, anapokuja anakuja kuchukua bibi harusi. Ndio maana mwanamke katika nyumba ni mtu wa maana sana ndani ya nyumba. Unajua mwanaume anaondoka anaenda kazini, anabaki kule siku mzima, lakini wewe mama una muda wa kuweza kukaa na watoto. Na ndio maana hata ukaendelea kusoma hii kitabu cha Mezali inasema ya kwamba mtoto akiharibika ni mzigo kwa mama yake, kwa sababu wakati wote mama ana muda wa kuweza kukaa pamoja na watoto. Ndio maana wanasema, neno la Mungu linasema mtoto akiharibika sasa atakuwa mzigo wa mama yake. Afadhali kukaa mbali katika kwenye dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Mwanamke wa kelele ndani ya nyumba ni mbaya, na hakuna lolote lile ambalo mtafikia kwa sababu ya kelele ile ambayo mwanamke anaendelea kuipiga. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumupa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama wariti pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Hata ijapokuwa mwanamke anaweza kuwa na kelele, wewe mume ujifunze namna ginzi utamaliza ile kelele ndani ya nyumba. Usije na wewe ukasaidia na kuwa na kelele na kuanza kumtombokea mke, bali ujifunze wewe mume, kwa sababu unalinganishwa na Yesu Kristo. Wewe ni kichwa cha nyumba, una uwezo wowote ule wa kuweza kumiliki yale yote ambayo yamekuwa hapo nyumbani kwako. Ikiwa ni kelele, una nguvu ile, una strategia ambayo unaweza kuitumia ili ile kelele uimalize ndani ya nyumba yako. Watu wema na watu wabaya. Kabla nisome hapo kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 4 mstari wa 9 na wa 12. Wawili ni vizuri kuliko mmoja. Yaani mume na mke kukaa pamoja ni vizuri kuliko mume akae yeye mwenyewe au kuliko mke akae yeye mwenyewe, kwa sababu mmoja akianguka mwingine atamuinua. Wewe mume, ikiwa umekutana mke anapiga kelele, ujifunze namna ginzi ya kuweza kumuinua mke wako na kuweza kumuita, kumubembeleza, kumudekesha ili aweze kuingia katika nyumba, na ujifunze namna ginzi mtamaliza ile kelele, kwa sababu wewe ni kichwa cha nyumba. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mezali 14 mstari wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mkono wake mwenyewe. Ikiwa nyumba yako wewe mama inaweza kuwa imebomoka, Mungu akubariki baba. Ikiwa inawezekana nyumba yako wewe mume imekwisha kubomoka, usije ukamsingizia jirani yako, wala kuwasingizia jamaa ya mume, wala kuwasingizia marafiki wa mume.
Ni wewe mwenyewe, kwa sababu hauna hekima. Kwa sababu hauna hekima, ndio maana umeivunja nyumba yako kwa mkono wako mwenyewe. Ila ikiwa wewe utakuwa na hekima, utajenga nyumba yako. Hiyo ni Mezali 14 mstari wa kwanza. Tumemaliza pia kusoma kitabu cha Mezali 9 13 na 16. Mezali 12 mstari wa 4. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mwanamke mwema ni taji ya mume wake. Wewe ikiwa utakuwa mke mwema, kwa sababu neno la Mungu hata inasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Mwanamke mwema ni taji ya mume wake, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mwanamke ambaye anamuaibisha mumewe ni kama vile magonjwa ya kuozesha mifupa, na magonjwa yanayoozesha mifupa ni kanser. Yaani ikiwa wewe mwanamke hautakuwa mwema, unakuwa wa kuaibisha mume wako, wewe ni kama vile kanser ndani ya mifupa ya mume wako. Hiyo ni Mezali 12 mstari wake ni wa 4. Mezali 31 mstari wa 10 na 31. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Moyo wa mume wako wewe ukiwa mke mwema, moyo wa mume wako utakuamini. Hata utaenda kuchuuza, sijue unaenda Minova, unaenda Rutshuru, kwa sababu uko mke mwema, mume wako ataamini, anajua ya kwamba kule ambako unaenda hautawatafuta wanaume wengine, kwa sababu uko mke mwema mbele ya mume wako. Moyo wa mume wako utakuamini, wala hatakosa kupata mapato. Yule ambaye ni mwanamke mwema hatakosa kupata mapato. Hata neno la Mungu liendelea kusema huyu mke mwema anaamuka kungaliki usiku, asubuhi sana, na kuanza kutayarisha jamaa lake, kwa sababu ni mke mwema. Tofauti na wanawake leo ambao wanaanza kuamka saa 2 za asubuhi. Nimekwambia kwamba mwanamke katika maandiko, unaposoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa 17, mwanamke ni ishara, ni mwanamke analinganishwa na kanisa. Ndio maana maandiko matakatifu yanaenda yanapomshauria mwanamke kusudi akae vizuri katika nyumba yake, maana yeye analinganishwa na kanisa. Na Yesu anapokuja, nimesema hivyo, anakuja kuchukua kanisa, na kanisa ni wewe na mimi, wala sio yale manyumba ambayo Yesu atakuja kuchukua. Ndio maana mwanamke anashauriwa mara mingi ili aendelee kukua vizuri katika nyumba yake, maana tumeona ya kwamba mume ni kichwa cha mke na Yesu Kristo ni kichwa cha mume na Mungu ni kichwa cha Yesu Kristo. Yaani juu ya mume na juu ya Yesu Kristo amekuwepo Mungu, yeye ndiye kichwa. Na tukazungumza ya kwamba ikiwa wewe mke unataka mume wako akutii, tii kwanza Yesu Kristo. Usije ukataka wakutii na wewe haumtii Yesu Kristo, haumuombe Yesu, lakini wewe unataka wakutii. Tumesema ya kwamba mume hamtii mke, bali mke ndiye anayetii mume. Mume yani mke hamupendi mume, bali mume ndiye anayependa mke. Mke unatakiwa kumtii mume wako, na mume naye anatakiwa kukupenda wewe mke. Taabu ilianza kuingia wakati Walameki alipoamua kuvunja mpango wa Mungu na kuchukua wanawake wawili. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 19. Wapendwa, acha nikwambie hivi, mke wa pili ni uvunjaji wa sheria. Mungu hakumuumbia Adamu kwamba amuumbie wanawake wawili. Mungu alimuumbia Adamu mke mmoja, na hii amri ya Mungu ilivunjwa kwa kuoa wanawake wawili. Wakati gani? Wakati wa Kaini. Na katika kizazi cha Kaini, huyu anayeitwa Lameki ndiye aliyeanza kuvunja sheria ya Mungu, akaoa mwanamke wa pili. Na tangu wakati ule ndoa ikaendelea kuvunjika, ila mke wa pili hakubaliwe na maandiko, hakubaliwe na Biblia. Taabu ilianza kuingia wakati wa Lameki alipoamua kuvunja mpango wa Mungu na kuchukua wanawake wawili. Kitabu cha Mwanzo 4:19. Mungu alijua kuwa binadamu ana uwezo wa kuishi na mke mmoja. Mungu alijua ya kwamba binadamu ana uwezo ya kuishi na mke mmoja, wala sio wanawake wawili ama watatu. Ndiyo sababu hakumuumbia Adamu wanawake wawili. Toka wakati huo ndoa ikaanza kuchuja. Toka wakati huo ndoa ilianza kuchuya kama kitambaa kipya cha kutoka dukani kinachoacha rangi yake, kwa sababu ya mchezo mbaya wa kutoa ovyo ovyo. Huzuni na majuto ilionekana katika nyumba nyingi. Mpaka leo huzuni na majuto yako katika nyumba nyingi. Unajua, ikiwa wewe ulikuwa na mke mmoja, baadaye unaondoka kwenda kuoa mke mwingine, ndani ya nyumba yako kutabakia tu ni majuto, ni majuto. Hata watoto wenyewe ni majuto. Wanawake wengi walikosa mapenzi ya waume wao walipopotelewa na fahamu, wakimaliza nguvu zao kwa wanawake huko nje. Kwa ajili hiyo ndoa nyingi ziliishia kuachana. Kuna wanaume wengine ambao hawashibishwi na wake zao, wanaondoka kwenda kufanya mapenzi huko nje. Hiyo ni laana. Mke wako anapolia kwa ajili yako wewe mume, kule ambako unaenda ni laana utaipata kule. Ndio maana neno la Mungu linasema lazima kuwepo upendo, na upendo unapokuwa ndani ya nyumba hautaondoka kwenda kuwatafuta wanawake wengine, kuzini na wanawake wengine. Wanaume wanapoenda kuzini huko wanamaliza nguvu zao huko, anapofika nyumbani nguvu zimemuisha, laana ndiyo ambayo itaendelea kubaki katika nyumba. Wakimaliza nguvu zao kwa wanawake huko nje, kwa ajili ya hiyo ndoa nyingi ziliishia kuachana baada ya wengine kushindwa kuvumilia mapigo na matusi ya kila siku ndani ya nyumba. Wewe mume ni mapigo kwa mke. Mungu alisema mke ni mfupa wa mfupa wako, ni nyama ya nyama yako. Ikiwa unaendelea wewe kumgonga mke wako makofi ama mafimbo, ungechukua kwanza ile fimbo wewe mwenyewe ujigonge hayo. Ikiwa haitakuumiza, ndipo sasa umuinukie mkewe na kuanza kumpiga ile fimbo, kwa sababu yeye ni nyama ya nyama yako, ni mfupa wa mfupa wako. Homa ambayo dunia inagonjwa inapanda hata ndani ya ndoa zaidi. Homa ambayo dunia inagonjwa, magonjwa ambayo dunia iko nayo, hii homa inapanda hata zaidi ndani ya manyumba, hata zaidi ya temperatire 40. Kuona mume anamuinukia mkewe na kuanza kumgonga makofi, fimbo, pale tena hakuna upendo ambao umekuwa hapo, kwa sababu yule ambao unampenda hauwezi ukamuinukia na kumgonga makofi wala mafimbo.
Kwa sababu tunagusa ngambo mbili, tunagusa kwa kelele ya mke, tunagusa pia kwa yale ambayo mume anaweza kumtendea mkewe. Ikiwa utainuka na kuanza kumgonga mke wako makofi, hauna tena upendo kwake. Na wanawake wengine wameshindwa kuvumilia. Kwa ajili hiyo wasichana wakaona wajitembeze ovyo ovyo badala ya kuolewa na kutulia na waume wao. Ndoa ilionekana kama jera, yani ndoa ilionekana kama vile prison ya kufungia watu, wakashindwa kupata nafasi ya kutoka, ya kutaka kwa harusi, wakashindwa kupata nafasi ya kutoka kwa urahisi. Yaani hata leo wasichana wengine kwa sababu ya kuona ginzi wanawake wengine wanapigwa makofi ndani ya nyumba, wengine wameanza kusema ikiwa ni hivi kwenda kuolewa kubaki mu nyumba wa hivi, omwe yeye mwenyewe anaacha, anasema sitaolewa. Sasa anajitembeza ovyo ovyo, anaanza kugabua mwili wake kama vile watu wanachangia chakula. Ngoja nikwambie wapendwa, unaweza kuchangia chakula na jirani yako, lakini mke wako sio mtu wa kuchangiwa na jirani yako, sio mtu wa kuchangiwa na mtu mwingine. Mke, ukasoma kitabu cha Mithali sura yake ni ya 5, inasema ya kwamba unywe maji ya chemchemi yako wewe mwenyewe. Yaani wewe mume unywe maji ya chemchemi yako wewe mwenyewe. Wewe mke unywe maji ya chemichemi yako wewe mwenyewe. Mke sio mtu wa kuchangiwa, sio chakula kwamba utamgabulia yule na kumgabulia yule, wala ununue manguo, hii nguo uipatie ule na mwingine. La, mke hachangiwi na mtu mwingine. Mke ni wa mume mmoja na mume ni wa mke mmoja. Sio kwamba mke achangiwe na wanaume wengine wala mwanaume achangiwe na wanawake wengine. Kwa sababu ya kupigwa makofi kwa wanawake ndani ya nyumba, wasichana wengine wanasema hawataolewaka. Sasa kwa sababu wanasema hawataolewaka, wamechagua kujitembeza ovyo ovyo. Leo analala na huyu mume na kesho yake analala na huyu mume, kwa sababu ya kuogopa kuona namna ginzi mume ni makofi ndani ya nyumba kila wakati. Jambo linalotia huzuni ni juu ya maisha ya wale walioamua kuishi na kukaa pamoja. Maisha ya ndoa leo yanafanya dunia kuungua na kuomba kufa kabla ya wakati wake. Leo maisha ya ndoa, mke unasikia anasema omwe ni kufe, na wala wakati wake wa kufa haujafika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuolewa mubaya. Mume naye anasema omwe basi olea kukaa na huyu mwanamke ningekufa, kwa sababu ya kuoa vibaya. Nyumba hizi zimejazwa na majuto. Nyumba zinajaa majuto, wakati wowote ni kujuta, kwa sababu hakuna raha ya kuolewa ama ya kuoa, kwa sababu ya matukano, matusi ndani ya nyumba, ya magomvi. Na neno la Mungu linasema kelele, matukano, uchungu isionekane ndani ya nyumba ya wale ambao wamekwisha kuoana. Nyumba hizi zimejazwa na majuto na masikitiko yasiyo neneka. Wengi wameshindwa mahala pa kwenda baada ya kubeba mzigo mkubwa unaowashinda kutua. Wanawake wengi wamebeba mzigo mkubwa ambao umewashinda kuutua, au wanaume wengi wamebeba mzigo wa wake wameshindwa kuutua. Wengi wameshindwa kuacha watoto wao. Wengine wanaishi ndani ya nyumba kwa sababu ninaishi tu kwa sababu ya watoto. Yaani hakuna raha ya kuishi ndani ya nyumba kwa mume na mke. Mke anasema ninaishi tu ndani ya nyumba kwa sababu ya watoto. Hivyo hubaki Katika masikitiko haya maisha yao yote, katika maisha haya ugomvi na matusi yanayoaibisha mbele ya watoto hayaishi. Sasa kugombana mbele ya watoto ambao mmewazaa, kuchambana mbele ya watoto ambao mmewazaa haiishi, kwa sababu upendo umeonekana kwamba umepoa katika nyumba zenu. Wengine wanaishi kwa sababu ya watoto, wengine wanaishi kwa sababu ya watoto. Ndoa nyingi zinaleta huzuni badala ya kuleta baraka, ni laana kwenye nyumba nyingi leo. Jina hili mbaya limeandikwa herufi kubwa nyekundu, Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umeondokea nyumba hii. Wapendwa, utukufu wa Mungu hauko tena ndani ya nyumba za wale ambao wanagongana makofi, wanapigana. Ni matusi, ni kelele ndani ya nyumba. Utukufu wa Mungu umeondoka, na hasa hizi nyumba zimeitwa Ikabodi. Pale utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 4:21. Kwa 100%, 25% ya ndoa duniani ndizo jamaa zenye maisha, furaha na upendo. Kwa 100%, 25% ndizo ndoa zenye kuwa na amani na furaha katika dunia. 25% ni jamaa zilizokwisha kutengana kwa lote. Yaani 25% kwa 100 ni jamaa ambazo zimekwisha kuachana kwa lote. Na tumesema kule Mungu amesema ya kwamba wale aliokwisha kuwaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Ila 25% kwa watu kwa 100% ni jamaa mume mke wamekwisha kuachana kwa lote. Sasa 50% ni jamaa zilizotengana kimawazo. 50% ni jamaa ambazo zimekwisha kutengana kimawazo. Mume na mke wanaishi pamoja bila kupendana. Mume na mke wanaishi pamoja bila kusikilizana. Mume na mke wanaishi pamoja bila kuheshimiana. Mume na mke wanaishi pamoja bila kuhangaikiana. Mume na mke wanaishi pamoja bila kuangaliana. Mume na mke wanaishi pamoja kama paka na panya. Nyumba kama hizi ni Ikabodi.
Agiza kurudisha walopotea. Mwokozi atuagiza kurudisha walopotea.